Uwezo wake wa kubonyea na kuwa ngumu, hivyo kuharibika haraka. Cartilage ni kiungo cha kuhimili mgandamizo wa ghafla ambayo kitaalamu tunaita kama shock absorber. Cartilage hii inapopoteza ubora wake, tendons na ligament huvutika na kusababisha maumivu. Hali ya uharibifu huu wa ligament ikiendelea, mwishowe mifupa huanza kusuguana moja kwa moja, ndipo mgonjwa atapoanza kupata maumivu makali sana. Athari za ugonjwa huu huanza taratibu na kuongezeka kila baada ya muda. Kutaanza kutokea maumivu kwenye joint baada ya kufanya shughuli fulani au baada ya mapumziko ya muda mrefu. Joint zitakaza hasa mapema asubuhi unapotaka kuanza shughuli zako za kawaida. Siku zinaposogea ndivyo utaona ni vigumu zaidi kukitumia kiungo chako. Mara nyingine utaona uvimbe kwenye joint. Osteoarthritis hushambulia zaidi nyonga, mikono, magoti na uti wa mgongo. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuseme kwa leo tuishie hapa mpaka wiki lijalo, Jumatano ijayo. Nikutakie utendaji kazi bora wa Fantastic Agency.